Chers bien-aimés dans le Seigneur, tunamshukuru tena Mungu ambaye ametupatia wakati ya kukua mu présence yake leo. Tunashukuru tena pendant un moment tulikuwa tuko online sababu ya madhaifu pia ya mwili. Tunashukuru watu wote ambao walituombea Mungu, Mungu awabariki sana. Tuko na enseignement des jeunes filles. Je m'adresse à l'auditoire de nos filles. Devant cet auditoire, nataka niongelee pointi ambayo itakuwa muhimu sana na ambayo itasaidia watu ambao wananifuata sasa hivi na watu ambao niko nao hapa sasa, na kwamba Mungu awatumie na kuwabariki. Thème yangu ya leo iko intitulée Comment savoir si un homme te trompe. Comment savoir si un homme te trompe. C'est ça le thème de ce soir. Comment savoir si un homme te trompe. Utajua namna gani kama mwanaume iko na kudanganya? C'est ça notre sujet. Alama ya kwanza itakuonyesha kama mwanaume iko na kudanganya, c'est quand il n'a plus le temps pour toi. Mtu mwenye uko naye kimapenzi, wakati yenye anaanza kosa wakati kwako, ni signe ya kabambi ya kukuonyesha kama huyu mtu anaanza nidanganya. Mwanaume mwenye anakupenda anapasha kudisposer wakati juu yako. Utaconstater à un moment donné alipenda sana kukaribie, mais nafika mwanaume hatakuwa tena karibu na wewe. C'est un garçon qui s'embrouille, c'est un homme qui commence déjà à s'embrouiller, c'est déjà un signe yenye inaonyesha kama huyu mtu iko na nidanganya. Peu importe kazi yenye mwanaume uko nayo, peu importe macharge na maresponsabilité zenye uko nazo, tu dois disposer un temps pour ta femme. Je répète encore, peu importe ma charge zenye uko nazo, peu importe ma responsabilité zenye uko na assume, unapasha kukuwa na wakati yenye utajipriver nayo na unampatia mtu ambaye unaishi naye kimapenzi. Donc, l'homme doit disposer un temps pour sa femme. Il a beaucoup à faire, il a beaucoup de travaux, il a beaucoup de responsabilités, mais n'oubliez pas que ule mtu iko na mapenzi kwako, unapasha kumwaccorder wakati. Haiko ya kudanganya tu mtu, oh, loin des yeux près du cœur. Hapana. Na ile mapenzi ya mbali ni mapenzi mimi na douter nao sana. Na kwaka na douter na shakia sana mapenzi ya distance. Iko sawa vile buchumba ya Yesu na kanisa. Haiwezekani. Unapasha kukuwa na wakati. Hawezi kujifanya busy saa yote mbele ya mtu mwanapenda. Anakuhitaji, oh niko busy. Anataka kuwa na oh niko busy. Nataka kuwa na wewe sijui kazi. Hata ukuwe na kazi ya namna gani, jifunze kupatia wakati kidogo mtu ambaye anakupenda. Mke wako iko na besoin ya muda pamoja na wewe, iko na besoin ya muda. Mafamia mingi zinapata maproblème. Pourquoi? Parce que couple haina wakati. Un mari qui est toujours occupé, c'est un mec qui s'embrouille. Il n'a plus le temps de prendre soin de sa femme, de sa conjointe. Non, pas ça. Mon frère, uko na makazi, mais ukihitajika nenda umuone mpenzi wako, ana haja yako. Alama ya kwanza itakuonyesha kama mtu mwoko naye mu mapenzi, mu relation, iko na kudanganya, ni muda ambapo utagundua kwamba hana tena wakati na wewe. Deuxième point yenye itakuonyesha kama mtu mwenye muko naye mapenzi iko na kudanganya ni wakati yenye iko na kucritiquer. Faites attention. Mwanaume mwenye anakupenda hana wakati ya kufanya critique juu yako. Bwana mwenye anakupenda anapasha kupa heshima kushinda kila mtu. Bwana mwenye anakupenda anapasha kukuconsidérer kushinda batu yote. Haezi kuwa na kucritiquer mbele ya marelation zake. Kuko mwanaume mwenye hana heshima, hawezi peser maparole zenye atakwambia. Hakuna mtu mwenye anapasha pata heshima kushinda mpenzi unayempenda. Mtu akipenda mwingine anachukua nafasi ya kabambi mroho yake na anakamata heshima zaidi ya watu wote ambao Wanakuwa karibu yake. Ce n'est pas que tu aimes quelqu'un alafu uko unamwambia maneno ya kijinga. Tu ne peux pas critiquer ta femme devant les hommes. Heshima yenye batapatia bibi yako wala mchumba wala binti mwenye uko unapendana naye inadépendre na manière yenye wewe peke unamkamata. Kama hauna temps ya kurespecter wala kufaire respecter bibi yako, fiancé yako, fille mwenye unapendana naye, mtu moliambia je t'aime, ne croyez pas kama kuko mwingine mtu mwenye atampatia le respect. Voilà pourquoi je vous recommande dans l'amour, kama munapenda mapenzi idure, évitez kukuwa na critiquer mtu mwenye unapenda. Rafiki wa mzuri ni rafiki mwenye akifika fasi kwenye critique yako iko, anapasha kwanza kukudéfendre. Ni bibi yako alikukosea na erreur na kuwa constante mufamille mzima, entourage ko kura ya kosa yenye alifanya. Kama ota prendre défense ya ule mtu, una diminue déjà colère ya bale batu na una atténuer hasira zenye bako nazo. We peke déjà unakuwa auteur wa kumpatia tena porte mu mioyo za batu balimchukia. Que le Seigneur vous bénisse. Donc jifunze kuheshimisha mke wako, jifunze kuheshimisha mme wako, jifunze kuheshimisha mchumba wako, peu importe les circonstances, le respect doit régner dans l'amour. Mapenzi ikipoteza heshima, hakuna venye muko ndani, inakuwa kudanganyana. Pointi ya tatu yenye itakuonyesha kama mwanaume mwenye uko naye te trompe, c'est quand il commence à t'éviter. Attention avec ça. C'est un point très sensible. Avant, quand vous recevez une invitation ya kwenda kufête, ya kwenda fasi yoyote, ulikuwa unajirendre compte que mlikuwa mnda pamoja. Mais inafika un moment donné, anakuwa anaanza kukuéviter. Il ne veut plus de toi. Attention. Il ne veut plus de toi. Pourquoi? Pourquoi il t'évite? Ukimtaka anakuwa saa mwenye hataki mkutani. Voyez un peu. Anapata invitation, il ne veut pas que moi apparaître naye en public. Faites beaucoup d'attention. Faites beaucoup d'attention avec ça. Écoutez, si quelqu'un veut te montrer que tu ne peux pas vivre sans lui, rappelle-lui que tu es de la race des mille pattes et l'absence d'une patte n'empêche pas les mille pattes d'avancer. Je répète en disant ceci. Si quelqu'un pense que tu ne peux pas vivre sans lui, rappelle-lui que tu es de la race des mille pattes et l'absence d'une patte n'empêchera pas les mille pattes d'avancer. Kuko batu wenye banawaziaka kama bila hao hawezi ishi. Kuko batu wenye banawaziaka kama utabakiaka parasite wa kudépendre nao. Mapenzi kishafika mustade ya kwanza kuiforcer, achana nayo. Sulemani nasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndani ya moyo ndimo mnatoka chemchemi za uzima. Évitez. Plus uko unapata mablessure ya moyo, plus pressure utaipata, utapoteza maisha. Je suis très sérieux dans ce que je dis. Pourquoi il est en train de t'éviter? Mapenzi kishakuwa mustadi ya kulumishana kichwa. Attention, ni masignes za kuannoncer déjà kama relation inafika kumwisho. Siseme kama batu hawawezi kuhusiana maisha, siseme kama batu hawawezi kuhusiana mapenzi. Batu banaweza kuhusiana, mais à condition que mukuwe aussi souple kupata réparation. Mukuwe souple mu mapenzi, hakuna mwenye iko obligé kulomba pardon na mwingine hawezi ilomba. No, mu mapenzi batu bote banapasha lombana msamaha, banapasha lombana msamaha. Ni signe à ne pas négliger et c'est très important. Quatrième signe yenye takuonyesha kama mtu mwenye muko naye kuna kudanganya, téléphone yake hapatikani. Téléphone hapatikani. Attention na relation yenye utakutanaka wendo unahangaikaka tu kuita mtu. Attention avec la relation yenye utajikutana wendo tu kama ukujidonner temps ya kuandika message, l'autre ne peut pas réagir. Wenjo wa kuita, yeye ana unité. Wenjo wa kuandika, yeye ana message. L'amour est réciproque. Mapenzi iko na flèche aller accompagnée d'une flèche retour. Inakuwa tu moment unaita hata pokea, unaandika hata jibia. Ni signe yenye nakuonyesha déjà Que la personne me trompe. Et ça, il ne faut plus demander quoi que ce soit. Prenez la décision. Kamata décision. Kuko madécision tutakamataka mu maisha zenye zinalumiza roho, lakini zinaponyesha maisha ya mtu. Ni madécision zenye zitakublesser, mais unasauver vie yako. Problème ku maisha yako ni jua uko capable kudécider. Kuko vitu vingine ukifika mu stade mwa fulani, kamata décision. Kamata décision. Na après décision qui réfléchir juu yayo, mtu asikieke kuchanger décision yako. Et ici il s'agit de l'amour, attention. Batu banaweza kukusolliciter, batu banaweza kukuencourager, batu banaweza kukupeleka de je ne sais pas où. Mais maisha ya ndoa, souffrance ni yako wewe peke. Mufête batu ni bamingi, mucérémonie batu ni bamingi, mais souffrance ya mariage ni yako wewe peke. Et puis rappelez-vous, mu maisha mateso ni ya mtu moya, furaha ni ya batu yote. Kuna watu ambao hawatakukaribia wakati uko unateseka. Kuko batu benye sai musouffrance uko nayo habatapenda kuétudier pourquoi ya mateso yako, lakini kesho ukifanikiwa batapenda bajue source ya mapato yako, wapi kulitosha pesa. Lakini wakati ulipokuwa unateseka walikuacha upweke. Ndio maana unapokuwa katika kipindi kizito cha kutafuta maisha, jifunze kuelewa ya kwamba usipofaulu kwa nguvu zako, hakuna mtu atakusaidia kufaulu. Hakuna mtu atakusaidia kufaulu. Kuna batu wenye habatakujua na ungali mateso. Kuko watu wenye habana besoin ya kujia jina yako noko msouffrance. Ni watu batakutafuta siku utakuwa élevé. Msouffrance hakuna mtu bataku. Ukifanikiwa sasa hivi utawaona wanakuja kutafuta. Kwa hiyo pambana, usijali jasho. Pointi ya tano, cinquième point yenye takuonyesha kama mtu mwenye mko naye mapenzi iko na kudanganya ni wakati anataka mapenzi yenu ikuwe ya siri. Mase, mwanaume akikupenda na nakuambia usiambie mtu, jibia huyu mwanaume kama hauko shetani wa kufichama. Pourquoi anapenda relation yenu ikuwe mtu asijue? Soit hauko wewe peke, muko ba mingi na mnaweza hala tamu fuso. Soit anakusikilia haya. Akikupenda aonyeshe kwa watu wote. Na kuna wengine ni wajinga, wanafikia kiwango cha kumwambia kama vraiment unanipenda nitie kustati. Kuko mtu anakutiaka kustati sana, kutia kwanza na bloquer watu wote basione kama kustati yake alikutia. Anaweza acha ma relation yako fulani fulani juu ya kutromper vigilance. Qui t'a dit que le statut c'est une assurance pour l'amour? Il y a les aventuriers qui savent manipuler les réseaux sociaux, je t'assure. Que personne ne te trompe. Mapenzi ndio nakuwaka bien, mnatoka mnaenda tembea. Mapenzi ndio nakuwaka mzuri, mlitoka mkaenda kunywa soda. Mapenzi wakati mwingine inahitaji mtoke kidogo, mwingie mu environnement ingine, mkamate picha mkiwa wawili, muposti. Angalisho, kuko vitu vingine usikuwa na jiprive. Ulivaa nguo nzuri, posti watu wakuone. Umeenda kusaloba na kusuka vizuri, tia kwenye mtandao, posti watu wakuone. Umenunua nguo nzuri, chukua picha, weka kwenye mtandao watu wakuone. Na mtu asikuwe na kuambia oh, una exagere. Kama naye iko na uwezo naye aweke kwenye mtandao. Kuko watu wenyewe banajifanya batakatifu juu ya kukosa uwezo. Ni mtakatifu juu ana franga. Siku utapata franga ndio tutajua kama unaokoka wala uokoke. Kwa hiyo acha wanaokuwa na pesa waponde pesa zao, kama wewe hauna ikala chini. Voilà pourquoi leo unakuja kutana ma relation za mingi ziko na ma problème. Vous n'avez pas le temps. Mariage ya kwanza ya mubaya mudunia ni ndoa yenye utakutanaka bibi na bwana habana dialogue. Dialogue njo soubassement, fondation ya mapenzi. Kuko ma mariage yengine batu walikutanana ya kuimpressionner, qui ont épousé les fonctions, l'influence, le ministère, les talents. Voilà pourquoi le mariage zinakuwa na maproblème. Le véritable amour ne se base pas pour ce genre de choses-là. Le véritable amour est automatique. Le véritable amour se base sur ses propres convictions, tes choix. Bikushinde na wewe ndio ulipendaka. Bikuwe bigumu kama wewe ndio ulipendaka, utasema nilipendaka mie peke.
Mtu asikuulizake nini ulionaka kwa huyu mtu juu mpende. Hapana. Mwenye alishakaonja utamu ya asali hana boga ya kupambana na nyuki. Wanaojua utamu wa asali ndio wanaikula. Kwa hiyo mtu yeyote asikuvunjake moyo. Nakwambia, oh, unaona ungepaswa kufanya hivi. Hapana, maisha ni ya mtu peke yake.